Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nigombee kiti cha urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo. Leo asubuhi nimetekeleza wajibu huo kwa maandishi na nimeukabidhi kwenye ofisi kwa maandishi. ACT inakwenda chap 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 bila kuchelewa. Na nafurahi kwamba mbele yenu nimekabidhiwa fomu ambazo nitakwenda kuzisoma na zina miongozo yake, na katibu mkuu, naomba kuahidi kwamba nitatekeleza vizuri sana na fomu nitaijaza vizuri sana. Penye nukta nitaweka nukta, elfu kubwa nitaweka herufi kubwa, ndogo nitaweka pale, ili asipite mdudu akasema sikujaza vizuri fomu hii. Na naomba nieleze furaha yangu kwamba katika ujazaji huu ambao unaendelea pale, jina langu ni la kwanza, sikuona mwenzangu mwingine amejaza, lakini kama jana tulivyosema, shughuli hizi ziko open kwa mtu yoyote, watu wengine wote wanaweza kujaza. Lakini nashukuru kwamba nimeanza mimi, wengine wanaruhusiwa kabisa, kwa sababu ni kitendo cha demokrasia. Sisi sio kama wale ambao unaweza ukazuia hizi fomu ziko nyingi. Idumu ACT Wazalendo. Kwa hiyo nashukuru sana, naomba unifikishie salamu zangu za upendo na za dhati kabisa kwa wanachama wote, kwa kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe na mwenyekiti mwenyewe Maalim Seif Sharif Hamad kwa kazi nzuri walioifanya jana na kwa upendo waliouonyesha. Mimi nipo chini yenu, nyinyi ndio viongozi wangu na nitaheshimu kila mnalolitaka, na ndio maana sikutaka kabisa kuchelewesha kutoa majibu wakubwa wako wanavyokuambia na kukuuliza swali. Swali limeulizwa leo, limejibiwa. Nashukuru sana. Na kwa kuwa tukio lenyewe ndio hili la kupokea fomu, nitazijaza na kama kutakuwa na neno lolote la kusema nitakuja kulisema siku nitakaporudisha fomu hizi. Kwa leo, ndugu zangu waandishi wa habari, tukubaliane tu kwamba nimeelemewa na mzigo huu, na kwa hiyo mniache niubebe, niupeleke nyumbani kwangu, nikajaze, nitekeleze mambo yote, alafu siku ya karibuni sana nitakapokuja kuirejesha hii fomu nitamwaga cheche mbili tatu. Nashukuru.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.